يا لذيذ الثرى وانتبه ثم صل، واستقم في الدجى وابتهل ثم قل. يا مجيب الدعاء يا عظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Firqatul Ghannaai Media, nipo hapa saluni kwa Ali kinyozi wangu huyu. Sasa leo nimekuja nimemfanyia surprise, nataka nimuulize maswali yangu aweze kunijibu, lakini challenge za dini. Hapa hapa akiwa ananyoa. Kwa hiyo nadhani namuona cameraman yeye mwenyewe kidogo kule. Leo nimembamba leo. Haya, Ali, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Heri wewe.
Alhamdulillah. Haya vipi?
Safi kabisa.
Bwana, nimekuja hapa nimeamua leo nikushtukize.
Ndio.
Sasa mimi nina maswali kama mawili nataka nikuulize.
Naam.
Ni ya dini, sijajua sasa uko tayari?
Twende kazi.
Lakini bwana ndugu yangu nisamee kidogo, maana ananyolewa, shehe wangu ananyolewa. Dakika mbili tu namuuliza maswali mawili.
Haina shida.
Ali bwana, kwanza usahau kusubscribe kule kwenye simu yako, subscribe channel yetu kwanza. Kwa sababu ndio tumeanza hivi kuchangamka.
Ndio.
Sasa hivi juzu tuseme masahafu nzima ina juzu ngapi?
30.
30. Naam, tayeb. Sasa katika juzu 30 wewe umehifadhi juzu ngapi?
2, 3.
Kwa hiyo nataka kujua umehifadhi juzu 2, 3, umesema 2, 3. Mtazamaji ataka kujua umehifadhi juzu ngapi kwenye Qur'ani? Wewe Muislamu unaitwa Ali.
2.
2. Amehifadhi juzu 2. Sasa ngoja tuone kwamba kahifadhi juzu 2. Tumtwake swali hapa tuone. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabi wa tab.
Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba.
Wacha. Endelea mpaka mwisho.
Sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalata al-hatab fi jidha hablum min masad.
Haya, mtazamaji comment hapo chini kapatia au vipi? Lakini mimi naona inshallah. Lakini pia hii kwa wengine pia jitahidi wasome nini, si ndio bwana?
Naam.
Kwa sababu ni lengo letu sisi ni kuimarisha nini? Uislamu kwanza ukue, lakini sisi wenyewe vijana pia tupambane kusoma pia. Ali leo amejitetea hapa mwenyewe kapambana kweli kweli, lakini safi. Kuna watu wengine unajua, kuna Waislamu wengine hata kusoma hata aya mbili hawezi.
Inatokana na malezi.
Inatokana na malezi.
Malezi.
Haya, neno la mwisho labda unawaambiaje watazamaji?
Kikubwa ni kukumbuka tu kwamba Mungu yupo, tumwombe Mungu jamani.
Naam.
Kazi zipo na jitihada za kimaisha zipo, lakini Mungu kwanza na ibada ziache.
La. Inshallah, bana kuna kinyozi mwingine hapa, wewe jina lake nani? Shehe wangu wewe. Kwa ndugu yangu leo bana, hebu ngoja kwanza. Wewe unaitwa nani? Mudi.
Naitwa Ali.
Wewe Ali, akumbe majina wawili hao.
Wajina.
Ali, sasa wewe umehifadhi juzu ngapi? Bado kidogo. Basi ulikuwa unasoma kidato pale.
Moja sijamaliza.
Moja hujamaliza.
Katikati pale.
Lakini ngoja sasa nikutwange swali. Nguzo za Kiislamu ngapi?
Nguzo za Kiislamu 7.
7. Haya. Ni 7. Nguzo ya mwisho katika hizo 7.
Ni sawa.
Sasa kama mtu amekosea hivyo umeacha njia, ni kosa.
Amesahau. Jamani, nguzo za Kiislamu ni 7. Hebu twende tutaona kama nguzo za Kiislamu ni 7 au 10. Na dada yetu pale ngoja tumwache kwanza. Anaweza kasimama pale katulia tu. Shehe wangu bana, sisi tunakuaga tu. Tunachokuomba kidogo uambie watazamaji kwamba wasisahau kusubscribe channel yetu. Waambie tu bana, msisahau kusubscribe channel yetu.
Msisahau kusubscribe channel yetu.
Firqatul Ghannaai. Oh. Okay, goodbye. Bado tunaendelea, tuko kitaa. Sasa hivi niko maeneo ya Mkwajuni. Maeneo ya Mkwajuni tunakuta ndugu zangu hapa. Kwa hiyo nina maswali mawili matatu ya dini, lakini challenge za dini. Kwa hiyo moja kwa moja namuona TBC. TBC njoo bwana ndugu yangu. Sema mwanangu, piga nyundo hiyo sigara.
Sawa sawa.
Piga nyundo kidogo. Naam, TBC asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, haya vipi hali?
Salama.
Shehe wangu, kwanza hii ni Firqatul Ghannaai Media.
Naam.
Naomba waambie wasisahau kusubscribe channel yetu.
Sawa sawa. Jamani msisahau kusabu.
Ndio. Malizia basi.
Haya, sasa jamani, mimi na swali moja nataka nikuulize ili mtazamaji pale aweze kufanyaje kujua. Leo nimekutana na TBC, maarufu TBC, lakini jina ninalomjua mimi anaitwa Toba.
Yeah.
Sasa TBC, nguzo za Kiislamu ni ngapi?
Mimi natambua nguzo za Uislamu ziko tano.
Ziko tano. Je, unaweza ukanitajia ya kwanza, ya pili mpaka hata ya tano?
Yaani wataka nikutajie ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano ili waweze kupata faida na wengine.
Naam. Ama nitajie hata mbili afu wengine watamaliza mbili.
Mimi ngoja nimalize zote tano.
Haya, tupige.
Nguzo ya kwanza ni kushahidia Allah ilaha, hakuna mola apasaye kwa haki ila Allahu, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu.
Naam, ya pili.
Asali nguzo ya pili kama tusolati ni kuswali swala tano.
Naam.
Asali ni nguzo ya tatu, itau zakati ni kutoa zaka.
Acha. Tayib.
Arabiu nguzo ya nne, saumu shahr Ramadhani ni kufunga mwezi wa Ramadhani. Alhamis nguzo ya tano, hajj albait ni kwenda kuhiji Maka. Manista twa ilahi sabila imeruhusiwa kwenda kwa kila mwenye uwezo.
Wacha. Naam. Bwana, vitu vipo hapa. Mpenzi mtazamaji, umeona vitu vipo bwana, usimdharau mtu.
Ndio.
Tayib.
Naam.
Bwana, mimi nashukuru. Hebu waambie watazamaji jambo lolote ambalo unaona katika Uislamu na nini na nini.
Bana, kwanza tunashukuru sana kwa kipindi hiki ambacho umekianzisha.
Naam.
Naweza nikasema kabisa kwamba kinatoa mchanganuo mzuri sana katika fikra za watu.
Naam.
Kisha naweza nikasema kabisa kwamba tunajifunza mengi kupitia hiki kipindi.
Amwache kumchanganya.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na wale pia wasiokuwa Waislamu, basi msichoke kuweza kuangalia na kuweza kutuma maoni pale panapo makosa, maana sisi ni waja, hatujaumbwa tukakamilika.
Mwekea ngazi. Kaa kuna ngazi. Weka ngazi.
Kwa hiyo penye mapungufu basi watu wanaelekezana.
Naam.
Tunashukuru sana.
Basi inshallah kipindi chetu hiki kinaitwa Ihna Bisharia. Tuseme Ihna Bisharia.
Ihna bin sharia.
Bisharia. Yaani tuko kitaa.
Pite kwanza hapo uone kamera hapo.
Inshallah, inshallah.
Naam, mpenzi mtazamaji, bado naendelea. Bado naendelea kumtafuta. Njoo huku, njoo huku kijiweni. Yule pale. Njoo huku. Nifuate huku. Haya, nipo huku kijiweni. Nataka
Jambo mimi nimesipi.
Kabo yupo. Kabo yule. Huyo hapa. Hataki. Bwana ndugu yangu, tuondoke na huyu hapa.
She ndugu yangu.
Tuondoke na huyu hapa. Tuondoke na huyu hapa. Shehe, umevaa kofia, njoo bana kidogo. Kidogo tu.
Huyu hapa.
Shehe, bana, asalamu alaykum.
Salamu taiba.
Alhamdulillah. Bana, jina lako kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Suleimani bin Omar.
Suleiman bin Umar, wewe ni Muislamu kabisa.
Naam, naam.
Sasa vipi ulipita pita kidogo madrasa?
Ah, ise nilipitaga.
Kipindi hata cha nyuma hivi. Ulipitaga. Unakumbuka sura gani katika juzuu amma, labda sura yoyote unaweza ukanisomea sura yoyote?
Alo, kwa sasa hivi sipo vizuri.
Hata qul huwallahu.
Ah, naipiga.
Hebu ipige nisikie.
Na uzuru kwanza sasa hivi.
Amesema na udhuru kidogo.
Inshallah.
Unaitwa nani wewe? Wewe unaitwa nani? Nani?
Angalia huko.
Talki. Angalia kule. Talki nani? Talki Muhammad Manyehe. Wewe unasoma madrasa? Madrasa gani? Basi Nuru. Unaweza ukanisomea Tabbat Yada? Hujafika. Unasoma sura gani? Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ar-Rahman Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Jamani, amejitahidi sana sana sana.
Apigwe makofi.
Jitahidi uendelee kusoma inshallah biidhnillah.
Apigwe makofi.
Mwenyezi Mungu akujalie kheri uweze kuwa shekhe inshallah. Haya jamani, bado niko kitaa jamani, ndugu zangu, maswali vipi?
Kamera.
Ndugu yangu yupo hapa. Haya mpenzi mtazamaji, basi bado tunaendelea kuchukua baadhi ya maswali mbalimbali ama kuuliza maswali ya dini, challenge za dini. Tuko Handeni katika jiji letu la Handeni hili.
Live.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Ah, kuna shehe huyo hapo.
Lakini pia wapo watu wengi sana huko ambao naweza nikazungumza nao, lakini yuko shekhe pale. Shehe, naweza nikazungumza naye dakika mbili?
Shehe njoo, shehe njoo.
Weka mbanze.
Shehe njoo, njoo, njoo.
Hapana, hata dakika mbili.
Weshe.
Shehe kakataa bana.
She ubwabwa.
Hataki bana. Shehe kakataa. Basi inshallah.
Shehe, una unzo wako kadude katupe.
Shehe wangu vipi? Mambo yanaenda.
Mpelekee kamera aonekane, mpelekee, mpelekee, mpelekee.
Shehe anasema hapana bana. Wengine wanaona.
We yule pale. Fuate bibi pale.
Njoo kwa bibi yangu hapa, nataka nizungumze naye.
Fuate bibi.
Njoo. Njoo kwa bibi yangu hapa, nataka nizungumze naye. Jamani, Lakini hapa pia nyama zinapatikana, nyama.
Sawa sawa
nzuri sana. Zinapatikana bwana. Bibi, na mazungumzo ya dini, sio mazungumzo mengine, ya dini tu. Yaani ya dini unawaambia nini watu ambao labda hawaendi madrasa, watu ambao labda hawataki kusoma dini yao, unawaambia nini? Lakini ni mambo lakini jamani, kuna nyama hapa. Kwa hiyo hebu angalia, cheki kidogo. Aha. Bibi, ngoja sasa. Nataka uwaambie watu waende chuoni, wasikae tu mtaani wasome. Waambie kidogo. Bibi kakataa. Haya, bibi hataki jamani. Basi inshallah tukutane kipindi kingine. Kwa leo kidogo tunaenda mapumziko kidogo. Inshallah, lakini baadaye nikirudi narudi na kasi nyingine. Kuna watu mbalimbali nataka nizungumze nao. Bado niko hapa Handeni. Yaani tunahakikisha Handeni yetu tunaiamsha. Tuko Handeni, hatuhami kwanza mpaka masuala ya dini, lakini tunataka watu wasome dini sana. Mtoto kasoma vizuri sana alhamdulillah. Kwa hiyo baadaye inshallah sanatakalam.
Stopisha.
طف جفل من سحاب حقوق صدوق جفول عريض مريض وني عجل. كنا مزنه إلى مرتدم وارتكم في مثاني السداد ميرات الحلل. ناشيا غاشيا زاده فوق السها كان مقدم سحابه يجرجر عجل. مدهش مرهش مرعش منعش لمع برقه كم سيوف هند تسل. أدهى من مظلم موجف مركم جور سيله يعم الوعر والسهل. كلما اختفق واصطفق واندفق استهل وانتهل وانهمل كالهلل.